Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Namshukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Namshukuru Askofu Dr. Rejoice Nalima na mama ambao iliwapendeza siku ya leo tuweze kushirikiana maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Walikuwepo wiki ile iliyopita English service, ujumbe ulikuwa unafanana na huu ambao tutahubiri. Kwa hiyo sio vibaya kuendelea kutafakari lile neno la Mungu ambalo alisema na sisi last week. Bwana asifiwe. Kama utakuwa unaandika, ujumbe wangu ni kwamba Mkristo anapaswa kusamehe. Mkristo anapaswa kusamehe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tutakwenda kuangalia maandiko kadhaa kuhusiana na msamaha. Bwana asifiwe. Katika mambo ambayo yamesisitizwa sana na Yesu mwenyewe ni kwa habari ya msamaha. Bwana asifiwe. Neno msamaha kwa tafsiri ya Kigiriki ambacho ni Kiyunani pia, maana kuna Wayahudi wa Kiyunani. Nilikuwa najaribu kuangalia walipokuwa kwenye Biblia wanazungumzia Wayahudi wa Kiyunani ni wale ambao walikuwa wanaishi Ugiriki. Bwana asifiwe. Na tunaona kabisa maandiko mengi yaliandikwa ya kwa Kiebrania, kwa lugha ya Aramaic pamoja na Kigiriki. Na ukiangalia katika neno la Kigiriki, neno msamaha ni maana yake ni charizomai au charis. Ina maana ya grace au neema. Bwana asifiwe. Neema ni kile kitu ambacho haukustahili lakini unakipata. Bwana asifiwe. You did not deserve it but you are given. Haukustahili lakini unakipewa. Bwana asifiwe. Na tutaenda kuangalia maandiko katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 7. Alafu tutasoma na maandiko mengine, ndio utakuwa msingi wa mahubiri yetu. Neno la Mungu linasema katika Mathayo 5:5-7, heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Bwana asifiwe. Haya yalikuwa ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe akisema, heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Bwana asifiwe. Mathayo mstari sura ya 6, tasoma mstari wa 6 kuanzia mstari wa 9 hadi 15. Hii ni sala ya ambayo Yesu Kristo mwenyewe aliwafundisha wanafunzi wake. Nafikiri wengi tunaifahamu sana. Kwa hiyo nitairudia na tutajifunza. Kwenye gospel zingine unaona Petro alimfuata Yesu akamwambia, Mwalimu, tufundishe namna ya kusali kama ambavyo Yohana Mbatizaji aliwafundisha wanafunzi wake. Kwa akawa anataka kujua, je, tukiwa tunaomba kwa Mungu Baba tuombe namna gani kama ambavyo Yohana Mbatizaji na yeye pia aliwafundisha wanafunzi wake. Na Yesu akasema, mnaposali semeni hivi. Akasema kuanzia mstari wa 9, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Bwana asifiwe. Mstari ule wa 12 unasema utusamehe deni zetu kama ambavyo na sisi tunawasamehe wadeni wetu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo neno msamaha ambalo ni neno kuachilia, ambalo tunasema kwamba ni grace au neema, unafuata uwepo wa Mungu. Mungu mwenyewe alitusamehe sisi kwa kumwachilia au kumtoa Yesu Kristo kufa msalabani na kwa ajili ya upatanisho wetu na Mungu. Bwana asifiwe. Ukiangalia kwa undani hii sala inasema utusamehe deni zetu. Kwa hiyo tunaweza kupata msamaha au kutoa msamaha pale ambapo tunakuwa na madeni. Bwana asifiwe. Wakati mwingine nilikuwa nafikiri labda ni dhambi tu peke yake ndio inasamehewa, lakini kumbe hata deni. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maandiko ndio yanasema deni, utusamehe deni zetu. Kwa wakati mwingine tunaweza tukawa tunadaiwa na Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anaweza akawa anatudai, na sisi tunapomfuata Mungu tunasema utusamehe deni zetu kama ambavyo na sisi tunawasamehe wale wanaotudai. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo msamaha unaweza kuwa ni msamaha wa deni. Haleluya. Jambo lingine, msamaha unaweza ukawa ni msamaha wa makosa. Umemfanyia mtu mwingine makosa, kwa hiyo anaweza kusamehewa kwa makosa yake aliyokutendea. Mstari ule wa hiyo hiyo Yohana 6 mstari wa 14, Biblia inasema hivi: kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Mstari wa 15 unasema, bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukitafakari haya maandiko, hautachukua maombi very light. Hautachukua maombi kiuwepesi. Bwana asifiwe. Ukiangalia sala Baba Yetu inaanza na principles, maana ni kanuni ya ufalme wa Mungu, kwamba unapoanza kuomba unaanza kumtukuza Mungu. Ndio maana unasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Unamtukuza Mungu. Hiyo ni principle nyingine ya kumfuata uwepo wa Mungu. Wakristo wengi tuna watu wengi wanasema hatupati breakthrough au hatupati mpenyo, Mungu ajibu maombi. Lakini angalia namna ambavyo Mungu ametufundisha jinsi ya kumfuata Mungu. Bwana asifiwe. Kuna kanuni zake. Unapofuata uwepo wa Mungu inabidi ujihoji ndani ya moyo wako. Je, nina deni lolote mbele za Mungu? Au kuna makosa yoyote ambayo sijarekebisha na wenzangu na ndugu zangu, rafiki zangu, majirani zangu? Je, nina amani? Bwana asifiwe. Sehemu nyingine maandiko yanasema kama una jambo lolote na ulikuja kwa ajili ya kutoa sadaka, ni bora ukimbie urudi nyumbani ukarekebishe kwanza, ndio uje utoe sadaka yako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaona jinsi gani ambavyo Yesu mwenyewe anasisitiza. Mstari wa 14 unasema kwamba kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bwana asifiwe. Na hii sala ambayo Yesu alikuwa anafundisha wanafunzi wake, alikuwa anafundisha disciples, ni sala ambayo inatuhusu na sisi. Bwana asifiwe. Kwa sababu na sisi tumefanyika kuwa wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndio maana tunaweza kwenda kwenye kiti cha enzi tukakisogelea cha Mungu Baba. Tunaomba, tunasema Mungu Baba. Tuna Mungu wa mbinguni ni baba yetu. Bwana asifiwe.
Kuna ufalme wa giza. Kwenye ufalme wa giza wana mungu wao ambaye ni Ibilisi. Lakini sisi ambao tuko duniani, ambao tumempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wetu, tuna ujasiri wa kumwita Mungu Baba yetu. Bwana asifiwe. Na utasoma sura ya kwanza Yohana Mtakatifu, inaonyesha ni jinsi gani ambavyo tumefanyika kuwa wana wa Mungu baada ya kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukaangalie Marko Mtakatifu. Marko Mtakatifu sura ya 11. Bwana Yesu asifiwe. Somo linasema Mkristo anapaswa kusamehe. Ili wewe uweze kupata breakthrough, lazima uwe ni mtu wa kusamehe. Na ukiangalia ni kwamba hatukustahili, ilikuwa ni neema, tumeokolewa kwa neema. Akamwachilia Yesu kwa ajili ya ukombozi wa maisha yetu. Bwana asifiwe. Anataka na sisi tujifunze tabia ya kusamehe kama vile ambavyo yeye ametusamehe pale mwanzo kwa kumtoa Yesu kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Sisi pia anataka tuwe na tabia ya kusamehe. Bwana asifiwe. Ndio maana anasisitiza, Yesu mwenyewe anasisitiza, anasema kwa sababu msiposamehe na Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe. Yaani Yesu ameongea makavu live. Haleluya. Hajapinda pinda, ameenda straight kwenye point. Bwana asifiwe. Kama uliwahi asubuhi, tumejifunza mambo mazuri. Tumejifunza English service, mambo mazuri. Tumejifunza Sunday school, mwalimu amefundisha vizuri jinsi ya kukwenda faraha kuongea na Mungu. Bwana asifiwe. Naona kuna wimbi fulani Mungu anataka tuende nalo, tujifunze namna ya kuongea naye vizuri. Bwana asifiwe, ili tuweze kupata breakthrough, ili tuwe tunaomba kutoka kwa vile ambavyo neno la Mungu linataka, kwa jinsi ambavyo neno la Mungu linataka. Bwana asifiwe. Mathayo Mtakatifu, before nikisoma Mathayo Mtakatifu hiyo Mark, ngoja nisome Mathayo Mtakatifu, habari za unmerciful servants. Mathayo Mtakatifu sura ya 18 kuanzia mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nimsamehe? Bwana asifiwe. Hapa Petro alikuwa anaongea kwa habari ya msamaha. Anamwambia Yesu, ndugu yangu anaponikosea nimsamehe mara ngapi? Bwana asifiwe. Petro alikuwa anaongea kwa habari ya watu ambao hawamfahamu Mungu. Alikuwa anasema ndugu yangu, anamaanisha inawezekana katika wanafunzi wa Yesu mmojawapo akawa amemkwaza. Inawezekana kati yetu sisi ikawa kuna mtu amekukwaza. Ndio maana anasema ndugu yangu anaponikosea. Bwana asifiwe. Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nimsamehe? Hata mara saba? Yesu akamwambia, sikuambii hata mara saba, bali hata saba mara 70. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na mtumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyonavyo, ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie, nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, Akamsamehe ile deni. Mtumwa huyo yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemuia dinari 100, akamkamata akamshika koo akisema, nilipe uwiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni. Basi wajoli wake waliyaona yaliyotendeka, walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhibika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa ile deni yote. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi, msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu na ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunasoma mfano mwingine hapa. Petro anamfuata Yesu, anasema, Mwalimu, Bwana, ndugu yangu anaponikosa nimsamehe mara ngapi? Anauliza swali. Je, walau mara 7? Lakini angalia jibu la Yesu, akasema si mara 7 tu, bali 7 mara 70. Na hiyo ni kwa siku hii moja. Bwana asifiwe. Ambao ukifanya mahesabu ni mara 490. Yaani mtu akikosea mara 490 kwa siku moja, Yesu anasema umsamehe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe wa kweli ndugu zangu. Katika hali ya kawaida mtu akikukosea, nafahamu wengi wetu hapa, akikosea mara ya kwanza utasamehe, mara ya pili unaweza ukasamehe ukiwa mvumilivu, mara ya tatu ukasema hii imezidi. Bwana asifiwe. Unasema this is too much. Bwana asifiwe. Wengi wetu ndio tuko namna hiyo, si kweli? Au nasingizia? Wengi wetu tuko namna hiyo. Lakini ukiangalia maandiko hapa unamwona Petro kidogo alikuwa na imani. Yeye alijitutumua kutoka katika namba 3, angalau alifika namba 7. Bwana asifiwe. Akamwambia Bwana, walau mara 7. Sikilizia jibu la Yesu. Akasema sio mara 7 tu, 7 mara 70. Bwana asifiwe. Angalau mara 490. Nani ambaye anaweza kukosea mara 490 kwa siku? Bwana asifiwe. Yesu hapa alikuwa anafundisha umuhimu wa kusamehe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna kusamehe kwa deni, kuna kusamehe kwa makosa ambayo mtu ameyatenda. Bwana asifiwe. Jambo lingine ni kwamba msamaha kwa habari ya dhambi, ambao huo wote ambao tumeokoka tulisamehewa. Fungua Luka Mtakatifu sura ya 5. The book of Luke chapter 5 verse 20. Luka 5:20.
Nasoma.
Yes.
Naye alipoiona imani yao aliwaambia, "Ee rafiki, umesamehewa dhambi zako."
Amen. Yesu alipoona imani yake akasema umesamehewa dhambi zako. Kwa hiyo tumejifunza unaweza ukasamehewa deni, makosa and sin, dhambi. Bwana asifiwe.
Nisomee na Mathayo Mtakatifu 12:31.
Anasema Mathayo 12:31, kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa.
Amen. Kwa hiyo kuna jambo lingine, kufuru. Unaweza ukasamehewa kwa habari ya kumkufuru. Unaweza ukamkufuru mtu mwingine lakini sio Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Maandiko anasema nayo inaangukia kwenye msamaha. Kwa msamaha ni kuachilia. Bwana asifiwe. Unaweza ukawa na jambo fulani linakusumbua ndani yako ambalo umelihifadhi moyoni mwako, linakusumbua kwa muda mrefu. Unapoliachilia ndio msamaha. Sio kwamba ni kwa faida ya yule mtu mwingine tu. Aim ya kusamehe ni kwa ajili yako mwenyewe. Bwana asifiwe. Taenda kusoma Marko sura ya 11 kuanzia mstari ule wa 11. Naye akaingia Yerusalemu, yani Yesu, hata ndani ya hekalu, na alipokwisha kutazama yote pande zote, kwa kuwa ni wakati wa jioni, akatoka akaenda Bethania pamoja na wale tenashara. Hata asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa. Sema Yesu aliona njaa. Bwana asifiwe. Akaona njaa. Anasema akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipofikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akamwambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Wakafika Yerusalemu, naye akaingia ndani ya hekalu, akaanza kuwafukuza wale waliokuwa wakiuza na kununua ndani ya hekalu. Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao wauzao njiwa, wala hakuacha mtu achukue chombo kati ya hekalu. Akafundisha akasema, je, haikuandikwa nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala kwa mataifa yote? Bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Wakuu wa makuhani na waandishi wakapata habari, wakatafuta jinsi ya kumwangamiza, maana walimwogopa, kwa sababu mkutano wote walishangaa kwa mafundisho yake. Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mti umenyauka toka shinani. Bwana asifiwe. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia Rabai, yani Rabi au mwalimu, tazama mti ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu, amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo asemayo yatatukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote mmeombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu. Hebu tusome mstari wa mwisho, tusome wote. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaona jinsi ambavyo Yesu anasisitiza kwenye mafundisho haya jinsi ambavyo tunapaswa kusamehe. Tunaona alipokuwa anaelekea Yerusalemu, akiwa njiani alikutana na mti mtini.
Na huu mtini huwa unakuwa na matunda ya kuliwa, kama vile useme muembe. Alikuwa na njaa, akaona kuna mtini huko pale, akitarajia kwamba atapata tunda la tini ili aweze kula. Bwana asifiwe. Na maandiko anasema ilikuwa sio msimu wa tini. Bwana asifiwe. Aliulaani ule mti, na siku ya pili yake Petro alipouona akamwambia, Mwalimu, ona ule mtini ambao uliulaani, jinsi ambavyo umekauka toka kwenye shina hadi kwenye majani. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ya nini? Maneno ambayo Yesu aliyatamka. Bwana asifiwe. Hapa tunachojifunza, Yesu anafundisha kwa habari ya imani kwamba yoyote mnayoomba kwa imani mnaweza mkahamisha milima na kuamuru uende ukatupwe wapi? Baharini, si ndio? Lakini ni nguvu ya maneno. Unaona huu mti umetamkiwa maneno, ulipotamkiwa maneno, kesho yake umekauka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapohifadhi maneno ya uchungu ndani yako, unatafuna ndani kwa ndani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tunajifunza kwa habari ya kusamehe kwamba mkiomba lolote kwa jina langu Bwana atasikia, lakini mnapaswa kufanya nini? Kusamehe. Na msiposamehe hamwezi kusamehewa. Bwana asifiwe. Lakini unapojifunza maandiko tunaona kwamba Mungu anataka tuwe na mahusiano mazuri. Yaani tuwe na mahusiano mazuri. Tunapokuwa katika nyumba ya Bwana, tumeona Yesu jinsi ambavyo alikasirika. Alikasirika baada ya kukuta watu wanafanya biashara katika hekalu ya Mungu, sehemu ambayo inapaswa kufanyika ibada. Aliwakuta watu wanauza njiwa, aliwakuta watu wanauza ng'ombe. Kusoma Yohana, kitabu cha Yohana kinazungumza walikuwa wanauza ng'ombe na kondoo na wabadilisha fedha. Yesu akafunga kikotoo cha kamba, akaanza kuleta vurumai pale hekaluni. Huyu ni mwana wa Mungu, Bwana asifiwe. Lakini baada ya kuona kwamba hali haijakaa vizuri, akaanza kuweka oda nzuri katika nyumba ya Bwana, akaanza kupindua meza. Bwana asifiwe. Kumbe neno kupindua meza halijaanzia kwa vijana, limeanzia kwenye Biblia. Bwana asifiwe. Watu wengine wanasema sijui matokeo meza imepinduliwa. Yesu ndiye alianza kupindua meza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wanajifanya na maneno, lakini kumbe wameboro wamedesa kwenye Biblia. Bwana asifiwe. Yesu akapindua meza, ile meza akabadilisha fedha, akapindua viti ambavyo walikuwa wamekalia wauza njiwa. Akasema haikuandikwa kwamba nyumba ya baba yangu itakuwa nyumba ya sala. Bwana asifiwe. Vivyo hivyo leo hii Yesu anataka kupindua meza katika mioyo yetu. Inawezekana kuna vitu ambavyo hujasamehe. Inawezekana kuna mambo ambayo umeweka moyoni mwako. Biblia inasema kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Our bodies are the temple of the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Bwana anataka na sisi meza zipinduliwe. Inawezekana kuna mambo yanakorofishana katika hekalu la Bwana. Hekalu la Bwana. Bwana anataka vipinduliwe ndani ya mioyo yetu ili tufanye ibada ambayo inampasa. Bwana asifiwe. Inawezekana kuna kutokuwa na imani ndani ya mioyo yetu. Inawezekana kuna mambo yanakurudisha ndani ya mioyo yetu. Inawezekana hali ya kutokusamehe ni kama meza au biashara ambazo hazimpi nafasi Mungu kuweza kutukuzwa ipasavyo. Maandiko yanasema kwamba tutampenda Mungu wetu kwa mioyo yetu yote. Lakini akiangalia mioyo yetu anakuta kuna percentage fulani, not 100%. Anakuta portion zingine ni makwazo. Kuna mtu amekukwaza, kuna nafasi yake katika moyo wako. Lakini maandiko yanasema tumpende Mungu wetu kwa mioyo yetu yote, kwa akili zetu zote, kwa roho zetu zote, Kwa nguvu zetu zote. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo inatupasa na sisi tuweze kutengeneza mazingira mazuri ndani ya mioyo yetu ya kusamehe, ya kutoa mambo yoyote yale katika hekalu la Bwana. Hekalu la Bwana ni mimi na wewe. Bwana asifiwe.